Kwenye zao la chai, nataka tu niseme hivi, wataalamu wa Wizara ya Sheria wa Kilimo wanamwandikia AG, tunampelekea AG. Tutatumia sheria za nchi hii kuyachukua yale mashamba kwa maslahi ya umma. Hatuwezi, na mimi nawaambia, hatuwezi DL na wenzake, kwa sababu tu wanaitwa wawekezaji, kushikilia nchi hii kuwa mateka for a very long time. Tumewapa option ya kuyachukua yale mashamba, rais kaagiza ongea nao uyanunue yale mashamba, imekuwa shida. Kampuni zote zilizomilikishwa, na washukuru Watco, nataka tu niwaambie watu wa Rungwe, mwenyekiti wa bodi ya chai yule pale juu Majid, nimeshampa maelekezo, Watco amekubali, tunakinunua kile kiwanda, tunakikabidhi wakulima wadogo, watamilikishwa viwanda vile. Tumeshanunua viwanda viwili vinakuja kwa ajili ya kufungwa kwa wakulima wa Rungwe na Kilolo kwa ajili ya kuchakata chai. Chai tuna changamoto, lakini tutazimaliza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni kwa dhati na kuwapeni commitment ya Wizara ya Kilimo. Tutaendelea kufanya kila ambacho kimo ndani ya uwezo wetu kuweza kuondoa matatizo yanayokabili sekta ya kilimo. Hayatoisha leo, yataendelea kuwepo, tutaendelea kukabiliana nayo kwa sababu tuna jemedari rais mwenye nia thabiti ya kuwalinda wakulima nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja. Nashukuru sana.